Ehe.
Arsenal naye leo si yuko dimbani leo eh?
Arsenal. Bana, kabla tujaenda yes, of course unajua ukihitaji UEFA Champions League alafu hujahitaji Arsenal ni kama hujasikia ladha ya UEFA Champions League.
Yeah.
Leo Arsenal pia tutakuwa kibaruani dhidi ya International Milan ugenini.
Yeah. Ndio.
Mchezo ambao kila mmoja na uhitaji na unafahamu.
Yeah.
Mara mwisho tunakwenda kwenye nchi ya Italia tulitoka suluhu na Atalanta kama unakumbuka kwenye mchezo wa mwisho.
Yeah.
So this time around tunakwenda tena Italia kwenda kumenyana na mabingwa wa Serie A last season International Milan. Lakini mara hii tunakwenda tukiwa na kama maumivu, lakini pia kama na maswali mengi sana kuhusiana na mkurugenzi wa michezo wa Arsenal kutangaza kutaka kuondoka, Eduardo Cesar Daud Gaspar aka Edu, kwa namna ambavyo ameisaidia Arsenal kwenye transformation ambayo tunaizungumza sasa hivi. Kwa namna ambavyo tunaizungumza Arsenal imekuwa timu bora ni kwa sababu yake yeye. Amehusika sana pakubwa kwenye kuifanya hii Arsenal iwe bora. Fahamu Edu amesajiliwa Arsenal kwa mara ya kwanza kabisa June 2019, na kwa wakati huo alipokuja Arsenal alikuja kama mkurugenzi wa ufundi na baadaye akafanya kazi kubwa sana kwenye klabu ya Arsenal, na ilichukua miezi 6 tu tangu yeye kusajiliwa, na baadaye akaleta Mikel Arteta kama kocha mkuu wa Arsenal.
Yeah. Yeah.
Then from there wakashirikiana kazi kubwa sana wakawa wanaifanya kwenye kuitengeneza Arsenal, kwenye kuondoa wachezaji ambao walikuwa na majina makubwa lakini pia performance yao imeshuka, kina Lacazette kama unakumbuka, kina Pierre Aubameyang, kwa namna ambavyo amekwenda kuachana kina Mesut Ozil. Kwa do you think Ozil aliondoka kipindi cha Unai, lakini yes, lakini wachezaji wengine waliondoka kwenye kipindi chake, na baada ya hapo mwaka 2022 tukaona akabadilishwa majukumu kuwa mkurugenzi wa michezo na from there tukaanza kuona wachezaji wakiwemo akina William Saliba, akina Gabriel, akina Bukayo Saka na wachezaji wengine wakiongeza mikataba yao, lakini tukashuhudia majina makubwa sana akija pale Arsenal, Martin Odegaard kutoka Real Madrid ambaye ndio team captain hivi sasa, ambaye ndiye amekuwa muhimili wa mafanikio ya Arsenal.
Yeah, Unai Emery, yeah.
Unamtaja mtu kama Declan Rice ambaye tulikuwa kwenye battle na Manchester City, lakini mchezaji akashawishika na kuvutiwa na project ya Arsenal. Tunamtaja pia Mikel Merino ambaye toka kwenye klabu ya Real Sociedad, nguvu kubwa sana ambayo imetumika na ushawishi ni kwa sababu hawana wanaume wawili, Mikel Arteta pamoja na Edu.
Yes.
Kwa hiyo jana ametangaza kwamba ataondoka, yes, tutakwenda kumiss, lakini kwangu mimi kwa namna ambavyo wamepigana hivi vita, na hata ukisoma kwenye comments za watu baada ya kutangaza kuondoka ni kwamba kila mmoja ameridhia na hichi project ambayo amefanya. Kila kitu amekifanya kwa stake. Sasa wanahitaji kupata mtu ambaye anaweza kuja kuimalizia hii project ambayo iko hivi sasa.
Kuridhia ni jambo moja, jambo lingine ishu kubwa ni kumpata mtu.
Kumpata, yeah.
Inawezekana watu wengi au mashabiki wengi wa Arsenal na wadau wa mpira wa miguu wameridhia kuondoka kwa mkurugenzi pale Arsenal, lakini mtu anayekuja anakuja kupata nini?
Yes, alafu ubaya uzuri ni kwamba project ambayo ameiacha bado kuna mtu ambayo walikuwa na rani wote wawili. Mikel Arteta ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa anafahamu mienendo ya Eduardo kwa namna ambavyo alikuwa kafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo bado yupo muhimili mmoja kuonyesha direction ya pale ambapo Arsenal anatakiwa kuendelea. Lakini pia ukiangalia kwenye project ambayo ameiacha, bado ni project ambayo bado inaendelea kuzaa matunda.
Yeah.
Ni baadhi ya position tu ambazo zinatakiwa kwenda kuongezea kitu kuwa timu ya mataji. Unajua sasa hivi Arsenal ya Edu ameitengeneza Arsenal ya ushindani.
Amebadilisha kwa, of course ni kweli amebadilisha, yeah.
Yes, ameifanya kuwa Arsenal ya ushindani.
Yeah.
Sasa bado sio Arsenal ya mataji. Kuna steps ambazo Arsenal inazimiss kwenye kwenda kuchukua ubingwa. Kwenye misimu miwili mfululizo, I do think ingekuwa na watu ambao wanafahamu style za kwenda kushinda ubingwa, nadhani kwenye misimu miwili angechukua ubingwa kwenye msimu mmoja.
Hapo hapo nataka nikuulize swali. Wewe unafikiria ni mkufunzi gani ambaye pengine angeweza, ambaye akija pale ataweza kuvivaa viatu vya Edu, kwa sababu tangia 2000 na kama sikosei 2020 19 ndipo alipoingia Edu. From there mpaka sasa hivi tunaona Arsenal imebadilika.
Yes.
Sasa wewe unahisi ni nani ambaye anaweza pale akaenda akavivaa vile viatu vya Edu na pale sehemu ambapo Edu aliposhindwa yeye kupafikia akapafikisha?
Yani sasa hivi ni specific siwezi nikasema kwamba fulani anaweza kuja pale.
Yeah.
Lakini kwa matamanio na ndoto za mashabiki wa Arsenal, nadhani I do think mtu ambaye anatakiwa kwenda pale kwanza ni mtu ambaye ana mafanikio na anajua njia za kushinda mataji.
Na weledi wa mpira huko.
Na yani alishashinda huko huko alipotoka, kwa sababu Sasa hivi kinachowashinda Arsenal ni kwenye kuchukua mataji, lakini kwenye project as a team tayari ishajipata, then njia za kwenda kuchukua ubingwa. Tunakumbuka pia, umesikia Julius, tunakumbuka watu wengi sana wanazungumzia, huwa wanapenda kutolea mfano Perez, rais wa Real Madrid, si ndio? Amefanya utawala sana kwenye kombe la UEFA Champions League na akafanya hivyo, na watu wanakuambia ni kombe la Madrid. Kuna njia ambazo huwa anazipita wanakuambia ile kombe la Madrid, si ndio? So tunahitaji mkurugenzi wa ufundi ambaye anafahamu mienendo na njia ya kwenda kuchukua mataji. Tayari tuna timu ya ushindani, lakini timu ya mataji ya kwenda kushinda vikombe, sajili ambazo hii unahakika huyu akija anakwenda kukupa taji, akifanya hiki anakwenda kukupa taji. Kwa hiyo I do think ni mchora ramani wa kwenda kuchukua mataji sasa, kwa sababu tayari tuna timu ya ushindani.